Nasema hivi, ukiwa na roho ya mambo ya zamani, utakuwa unahadithia mambo ya nini?
Hey. Yes.
Ya zamani.
Amina.
Ukiwa na roho ya mpya, utakuwa na mambo mapya kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Tazama, msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msiyatafakari mambo ya kale.
Yes. Amen. Yes.
Tazama, nitatenda jambo
Tazama. jipya. Yes.
Mwezi wa mwanzo Mwezi wa 8 katika maisha yako.
mpya. Amen. Amina.
Natabiri mambo mapya yaanze.
Amen.
Mungu aanze jambo jipya.
Amina.
Mtasema kwa lugha mpya.
Ndio.
Kwa sababu roho iliyo juu yenu ni roho mpya.
Yes. Amen. Mpya.
Unapokutana na mtu anakuambia mimi nimeokoka toka zamani, lakini nimeombewa sana, mambo yetu yako hivi toka zamani.
Yes.
Mambo yabadiliki. Roho ya nini? Ya kale.
Amina.
Roho ya nini? Ya zamani.
Zamani.
Inawapumbaza watu.
Yes.
Na ukiona we ni mtumishi, mtu ameanza kukuelezea mambo ya zamani.
Yes.
Na anakupa historia ya watumishi ambao wamewaendea.
Amen.
Huyo mtu mkimbie.
Yes.
Kwa sababu anakuambia hii roho nilionayo ya zamani na wewe itakumeza, utafanana na wewe. Kwa nini mnanikasirikia? Wewe kinachokusumbua ni roho ya nini? Ya zamani.
Amina.
Kama imani yako ulikotoka imekuambia ukifika ngomeni ya kale yameisha. Amini hivyo.
Amini. Yes.
Acha kuishi kwa historia.
Amen.
Angalia Mungu atakachokifanya kwenye maisha.
Amen.